Mtoro TV.
Athari inaingia sehemu gani? Unapowakusanya watu wakakusanyika kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad, kufanya maulidi ni athari. Kwa nini? Kwa sababu umewakusanya watu, wale watu ijtimaa alquran, kwanza inasoma Quran, inasoma Quran na watu wanaisikiliza Quran. Anayesoma Quran anapata thawabu, anayesikiliza Quran anapata thawabu. Pili, wanapokusanyika watu pale, maana yake sira ya Mtume Muhammad inasomwa. Alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Na taarifu ya Mtume Muhammad, watu wanamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa zake kadha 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 kadha. Sio hivyo tu, wanapokusanyika watu, ndani yake kuna kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Athari, anaweza mtu akaja pale akasikia neno moja, neno hilo akadumu nalo mpaka kiyama. Athari, sababu ni wewe. Watu wanakumbushana, ni nasaha, ndio kinachoambiwa, ndio kinachoelezwa katika maulidi ya Mtume Muhammad, ni athari. Watu wanaambiwa, wanajua kwamba adhiafa thalathatu ayyam wama zada ala dhalika fahuwa sadaqa. Ndio nasaha zenyewe jamani, ugeni mwisho siku tatu, adhiyafatu thalathatu ayyam, ugeni mwisho siku tatu. Ukienda nyumbani kwa mtu ugeni mwisho siku tatu, wama zada ala dhalika fahuwa sadaqa. Ukizidisha siku tatu, huo sio ugeni, hiyo ni sadaka. Anajua wapi mtu? Ndio nasaha zinazopita. Riwaya nyingine, la yuqimu ahadukum inda akhihi hatta yu'thimahu. Qila ya Rasul Allah wa kaifa yuthimuhu? Qala yuqimu indahu wala shay'a lahu yaqirihi bihi. Nasaha. Bana, Mtume amesema hivi, asikae mmoja wenu kwa mwenzake mpaka akampatisha dhambi. Usikae kwa mwenzako, umeenda kwa mtu, haya mgeni umepokelewa. Ili wa nyingine, ugeni mwisho siku tatu, ugeni mwisho siku tatu. Ikizidi siku tatu, hiyo ni sadaka, sio ugeni tena. Ndio Mtume ametuambia adhiyafatu thalathatu ayyam wa ma zada ala dhalika fa huwa sadaqa. Riwaya nyingine, usikae kwa mwenzako mpaka ukampatisha dhambi. Masahaba wakauliza, wa kaifa yuthimu, atampatisha vipi dhambi? Ma yuqimu indahu wala shay'a lahu yaqrihi bihi, anakaa kwa mwenzake mpaka yule mtu sana hana, sasa anakuwa hana cha kumpa maskini. Mwisho wa siku yule mtu anaenda kukopa. Bana, nimekuja Mangi, nini? Nina mgeni hapa nyumbani, alafu mimi sina kitu. Leo siku ya tano, siku ya sita ipo nyumbani kwangu, naomba nisaidie mchele kilo moja. Anachukua ule mchele maskini, bila ya mwenyewe kupenda, kwa matakwa ya nafsi, nafsi kwa kupenda lile jambo. Kwa sababu gani? Umekaa zaidi ya hapo. Ni mafundisho Mtume anatufundisha, usikae kwa mtu mpaka mtu tena akawa amekuchoka. Hizi ni nasaha na ni mafundisho yanayopita katika hadhara na katika maulidi. Athar. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa na maswahaba, na akapita mtu mmoja. Alipopita yule mtu, Mtume akamuuliza mmoja katika wale waliokuwa pale, anamuuliza tu mtu mmoja, madha taqulu fi hadha rajul, unasemaje kuhusu mtu huyu anayepita? Mtume anamuuliza yule. Yule akasema, hadha jadir wallah, hadha in khataba an yunkaha wa in shafa'a an yushaffa wa in qala an yusma liqawlihi. Huyu mtume, huyu bana, wallahi huyu akitoa posa inabidi ajibiwe posa, yani akubaliwe, aje kuoa. Huyu ni wa kuoa kabisa. Huyu kama kuna mtu amepata shida, huyu akija kuomba msamaha kumwombea huyu aliyepata shida, huyu msamaha wake utakubalika kabisa. Akisema huyu, Lazima neno lake likubalike. Mtume akanyamaza kimya, akapita mtu mwingine akamuuliza yule yule, madha takulu fi hadha rajul, haya unasemaje kuhusu mtu huyu mwingine huyu? Ma hadha rajul min fuqara'i almuslimin, hadha in khataba an la yunkaha wa in shaffa an la yushaffa wa in qala an la yusma li qawlihi. Huyu ana nini huyu? Huyu bana, huyu akisema asisikilize. Huyu hata kama kuna jambo huyu kutengeneza kusuluhisha, hafai kusuluhisha. Huyu hata kama akileta posa asikubaliwe posa yake. Mtume akamwambiaje? Hadha khairun min hadha min mil'il ard. Huyu wa pili huyu uliyesema hana lolote, huyu lofa uliyemdharau, huyu ni mbora kuliko yule wa mwanzo. Yule wa mwanzo wajae ardhi mzima, dunia mzima wajae yule wa mwanzo, hawalingani sawa na huyu mmoja ambaye wewe ulimdharau. Yule wa mwanzo uliyemwona wewe bora, kavaa vizuri, kwa sababu aliangalia kwenye mandhari na maumbile haia, alikuja kavaa vizuri, ananukia, nguo yake ghali, kavaa kiatu chake kizuri, kofia yake mzuri. Kwa hiyo alikuwa amemwangalia katika mandhari yake, umbile lake. Huyu wa pili akamwangalia kumdharau, kavaa vibaya, rafa, lofulofu, mchafu mchafu, kanzu mbaya, kofia haieleweki, viatu vyake havieleweki, hajulikani utafika toka safari, kama vile na athari mbaya mbaya za kunukanuka. Kwa hiyo akaangalia yule kwenye umbile, Mtume akamwambia hadha khairun min hadha min mili al-ard, huyu ni mbora kuliko yule wajae ardhi dunia mzima, yule hawamfikii huyu. Maana yake usimdharau mtu kwa kuangalia mandhari yake. Kama hivi ndio udugu tunaopata hivyo wa Kiislamu kwenye mihadhara kama hii, maulidi unaenda udugu. Kwa nini? Inawezekana huyo huyo siku ya kiyama akasema njoo wewe, twende, ulikuwa unanidharau duniani, twende huko wewe. Istakthiru min alikhwan. Haya ndio mambo yanayofanyika katika hadhara za Mtume Muhammad, nasaha na mengineyo. Ukizidisha hapo athari zinazopatikana katika maulidi, kumswalia Mtume, hakuna jingine. Tulipoanzia mwanzo, kama umenielewa utakuwa umenielewa nini maana ya athari. Kwa hiyo waliposema kwamba maudhui yetu, mada yetu inazungumzia hivi athari zinazopatikana kwenye maulid, ndio mada niliyopewa, athari zinazopatikana kwenye maulid, na ndio nimemaliza na hivyo hivyo, hizo zinazopatikana kwenye maulid ni athari, kama umenielewa kule nyuma. Haya, kulisha chakula, kutoa chakula, kumpa Muislamu mwenzako haramu. Ndio maana Imamu Suyuti kwenye Al-Hawi Al-Fatawi, kitabu chake kinaitwa Al-Hawi Al-Fatawi, Imamu Suyuti akasema hivi: inna ittikhadha alwalimati wa it'ama ta'ami mustahabun fi kulli waqtin fakaifa idha ndamma ila dhalika alfarhu wassururu bidhuhuri nuri nabiyina Muhammad. Mimi na hela nyumbani kwangu nimemwona ita watu waje kula chakula cha mchana, kwani haramu? Sina pesa, njoni mje kula chakula kila Jumatano, kila mwezi, kila mwaka wanakuja nyumbani wanakula chakula, hawasomi Qur'ani, hakuna kukatazana mema wala mabaya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, hakuna. Wanakula chakula tu wanaondoka, hawaleti dhikri wala hawamswalii Mtume Muhammad. Wao wanakula mlo kama wa mchana wa usiku, yalla ala tul maa salam, wanaondoka zao. Kuna ubaya? Imamu Suyuti anasema inna ittikhadha alwalima wa it'ama at'am mustahabu, tena sunna. Kumwita nyumbani kwako mtu akaja kula chakula ni sunna, si dawa kumwita mtu. Na wewe ulioitwa sunna kuitikia kwenda kula chakula. Miongoni mwa mafundisho aliyotuachia Mtume Muhammad, ukiitwa na ndugu yako Muislamu nenda kaitike. Ijabatu dai, katika yale mambo sita, haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Sasa amekuja amekula chakula, mimi sinapata thawabu, nimempa chakula. Imamu Suyuti anasemaje? Haya, fa kaifa idha ndamma ila dhalika alfarhu wasururu bidhuhuri nuri nabiyina Muhammad. Sasa itakuwaje mfano hiyo furaha mimi nikaigeuza nikaifanya hiyo furaha Nimemwita nyumbani kwangu kwa sababu ya kumswalia na kumwelezea Mtume Muhammad. Hii ndio maana ya athari. Maulidi ni athari. Maulidi ni athari katika athari njema, kama tulivyosema, miongoni mwa athari nyingi tu, na vile vinavyofanyika mule kwenye maulidi ni athari njema. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna ibada. Kuamrishana mema, kukatazana mema, ibada. Nasaha, ibada. Kutoa chakula kumpa mwenzako akala akashiba, ibada. Kusoma Qur'ani, ibada. Kusoma sira ya Mtume, ibada. Ni ibada zote. Nini kisichokuwa ibada? Kila kinachofanyika ndani yake ni ibada. Ibada yenyewe inakuja ni ibada hasa. Katika kile kipengele tulichozungumza cha tatu, ni ibada ambayo kwamba ya mubah, ya halali. Ibada, saada, taa, ita unapotaka wewe. Lengo la mada yangu, maudhui yangu niliyoambiwa niifikishe, athari njema, athari zinazopatikana kwenye maulidi.
Hii ni Mtoro TV.